Naam, mtazamaji wa WWK TV, kama ambavyo tumekujuza tangu siku ya jana kwamba tuko mahali hapa na kinachofanyika mahali hapa ni kikao cha bodi ya wakurugenzi wa WWK kutoka majimbo mbalimbali ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Wamejifunza mengi na sasa tunakwenda kuzungumza na baadhi ya wakurugenzi wa majimbo hayo kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, na pembeni kama unavyotazama niko na mkurugenzi ambaye pia atajitambulisha kwa uzuri zaidi na jimbo analotoka. Watuambie matarajio yao ni nini mara baada ya kikao hiki ambacho kinafanyika katika ukumbi huu wa makao makuu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mimi ni Samuel Thomas, tuwasikilize wakizungumza na wewe.
Kwa majina naitwa Veronica Gerard, ni mkurugenzi wa jimbo la Kilimanjaro Kati, na ninamshukuru Mungu sana kunipa neema kwa kweli kuweza kuhudhuria katika kikao chetu hiki cha bodi ya WWK Taifa, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekuweko hapa kama wanawake watumishi wa Kristo tangu siku ya Jumatano jana. Tumejifunza mambo mazuri kwenye kikao chetu, na pia kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu mafundisho ambayo tumeyapata hapa siku ya leo yataendelea kutusaidia, yametuinua tena na kutupatia hamasa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi sana ninamshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu tunaye mkurugenzi wetu ambaye ndiye mwenyekiti wa kikao hiki. Ni mkurugenzi ambaye kwa kweli nimejifunza mambo makubwa sana kutoka kwake pamoja na kamati yake. Kwanza jinsi ambavyo wanafanya kazi katika hali ya umoja na pamoja kama timu. Yaani ushirikiano wao kila mmoja kwa jinsi anavyofanya, wamekuwa wakifanya vizuri sana. Nimejifunza mambo makubwa kwao. Na ninavyomwangalia utendaji wake na jinsi anavyoendesha vikao na kila kitu, kwa kweli kuna kitu kikubwa nimekipata ambacho nimejifunza na mimi kwenye kikao chetu au kwenye bodi ile ya WWK pale kwenye jimbo letu la Kilimanjaro tumejifunza, na nimewasaidia sana hata wanawake kufanya kazi kama timu, na hilo limetusaidia kufanya mambo makubwa sana. Kwa mfano katika utendaji wa WWK, sisi tunamshukuru Mungu sana. Kwa mfano jimbo letu la Kilimanjaro Magharibi, kwa kweli tumeweza kufanya mambo makubwa sana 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 sana. Kama wanawake tumeweza kumtumikia Mungu. Kwa mfano mwaka huu tumeweza kufanya vizuri sana kwenye umisheni. Tumetoa karibu milioni 4 kwa ajili ya umisheni wa ndani taifa, na tunamshukuru Mungu kwamba wanawake baada ya kuelimishwa na katika kuifanya kazi tumeweza kujenga sisi kama wanawake wa jimbo la Kilimanjaro chuo cha kupanda makanisa, jengo moja bwalo katika chuo chetu cha kupanda makanisa pale jimbo la Kilimanjaro. Kwa hiyo na mwaka huu tulikuwa tumebakiza pia kupiga plasta. Mungu ametusaidia kwamba tumeweza kufanya misheni milioni 4, tumeweza kupiga plasta ile jengo, na bado wanawake wana kiu na hamu na shauku ya kuendelea kumtumikia Mungu kwa sababu tunahamasishwa, na tunapohamasishwa kwa kweli tunamshukuru Mungu, na Roho Mtakatifu aliye ndani yetu anaendelea kuweka mzigo ndani yetu. Kwa kweli wanawake wa Kilimanjaro sisi tunasema kwamba mimi kama mkurugenzi wao ninapokuja huku ninasikia kuwaka, na ninapokwenda kule tunapoendelea kushirikiana tunaendelea kuwaka sote, kwa sababu tunatiana moyo kwa ajili ya utumishi, na tumekuwa tukifanya mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na yale ambayo tumeyapata hii siku ya leo pia kuendelea kutiwa moyo kwa ajili ya utumishi, ninakwenda nikiwa tena na maono mapya na malengo mapya kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tunaamini mwakani hapo Mungu atatupa neema ya kuifanya kazi yake. WWK jimbo la Kilimanjaro hatutakuwa wa kawaida. Kwa mfano kwenye swala la makongamano ya majimbo ambayo tulifanya mwaka juzi, mwaka huu tunapoenda kuanza, ninaondoka hapa na hamasa mpya kwenye swala la kutangaza, la kuhamasisha wanawake kwenye matangazo ya kila aina. Ninaamini tutakwenda kufanya mambo makubwa, na tunaamini kuwa na kongamano la wanawake karibu 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa kweli, kikao cha mwaka huu kimekuwa tofauti kabisa na vikao vya mwaka mwingine, na zaidi sana katika swala la wanawake kumtumikia Mungu, haswa kwa ajili ya shule yetu ya Tanga. Ninasikia pia kuhamasisha wanawake watumishi katika nchi yetu ya Tanzania, wanawake wa WWK tuamke kwa ajili ya shule yetu nyingine tena ya primary ya Tanga ambayo imeanza. Mimi binafsi nimemwamini Mungu Kama mwanamke mtumishi wa Kristo ninatamani kuwa milionea. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya mamilionea watakaotajwa na mimi nimeingia kwenye hiyo safu. Nataka Mungu anisaidie, Mungu aniwezeshe nifanye vizuri na nikahamasishe wanawake wa jimbo la Kilimanjaro na wao pia, ili tuweze kuwa wanawake ambao tutamtumikia Mungu katika viwango vya juu na wala sio viwango vya chini. Vile viwango vya chini yani tunatamani tuviache hivyo, tuende viwango vya juu, kwa sababu tumesema tumewaka hapa, tumewaka na hatutazima. Kama mkurugenzi sizimiki tena. Vitu vya kunivunja moyo siko huko tena. Natamani nitumike kwa nguvu zote. Kwa hiyo ninawaambia wanawake wa Kilimanjaro, niombeeni Mungu, yale ndio yapokea hapa, ninakuja. Tujipange, tutaomba, tutaweka mipango, tutaweka malengo ya kumtumikia Mungu. 2026 haitakuwa ya kawaida. Jengo letu lazima tulimalize, mwaka ujao tulihamie. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunatamani tulizindue. Ujio huu wa WWK TV tunaufurahia sana kwa sababu umekuwa wa baraka. Unatutangaza wanawake wa WWK, hata wale ambao walikuwa hawawezi kuangalia, lakini sasa ukiwa na simu yako unaangalia moja kwa moja na inakusaidia. Kule tunapata mafundisho, tunapata hamasa, tunaona mambo mengi, inatusaidia. Kwa hiyo tunaufurahia sana huu ujio wa WWK TV, na ninataka niwahamasishe wanawake wengine ambao bado hawajaweza kuingia kwenye hiyo online, hebu Mungu awasaidie na wao pia waweze kuingia na waone mambo yanayoendelea na kulaiki pia. Karibuni wanawake watumishi, ni chombo chetu ambacho ni huria kabisa tumepewa ili tuweze kumtumikia Mungu nacho.